Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, ina tena tunakutana na tunazungumza kuhusiana na maradhi na shida mbalimbali ambazo zinazotukabili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayepaswa kushukuriwa kwa kila kitu. Yeye ndiye muumba wa mbingu na nchi, kusinzia hakumshiki wala kulala. Yeye ndiye aliyetuwekea umauti na uhai, lengo liyabluwakum, apate kutujaribu, ayyukum ahsanu amala, yupi atakayetenda matendo mazuri. Sala na salam zende kwa Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu mtazamaji wa TV yetu, naomba unifuatilizie siku ya leo, ni kutoka katika kituo cha Baitu Shifaa kilichopo hapa Zanzibar, maeneo ya Mkunazi Samaki. Unapanda gari ya kwenda Nyamanzi ama ya kwenda Fumba, ukishafika mwambie niteremshe Mkunazi Samaki, utaweza kufika kituoni kwetu, kunaitwa Baitu Shifaa. Wewe unaniangalia kwa muda huu, chukua peni na karatasi, chukua peni na karatasi yako, chukua peni na buku lako uweze kuandika vitu hivi ambavyo tunakwenda navyo katika muda huu. Leo nataka nizungumze shida ambayo inawakabili watu wengi sana. Watu wengi tunasumbuliwa na maradhi mbalimbali. Watu wengi tunasumbuliwa na maradhi mbalimbali, tunataabika. Tumefika hatua ya kufanya kufuru na kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo nataka nieleze jinsi gani wanadamu tunasumbuliwa na mashaitani na jinsi gani utajitambua kwamba hiki kinachokusumbua ndizo dalili za awali za maradhi ya mashaitani. Tunaposema shaitani tunakusudia ni kiumbe, ni sifa ya kiumbe aliyemuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mashaitani wanakuwa wengi, shaitani ni mmoja. Shaitani anaweza kuwa miongoni mwa wanadamu ama anaweza kuwa miongoni mwa majini. Hawa wote ndanimo anapatikana sheitani. Na si jina zuri sana leo Mwenyezi Mungu anaposema a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna shaitanul insan aduwwun mubin, hakika sheitani kwa wanadamu ni adui mkubwa. Kuna baadhi ya watu wamewakumbatia mashaitani wakawafanya ndio watabiri wao, wakawafanya ndio wa kuwaonyesha mambo yao, wakawafanya ndio wa kuwaongoza katika safari zao. Mwenyezi Mungu alishakataza jambo hilo. Sasa leo tunaumwa, na ukimuuliza mtu anaumwa anakwambia nimeumwa, nimehangaika, nimehangaika kiasi cha kuhangaika, nimetupa pesa nyingi, nimechinja ng'ombe, nimechinja hivi, lakini mwishoni wa siku sheitani anakuja anasema hapana, mimi bana siwezi kutoka isipokuwa umnichinjie ng'ombe, ama isipokuwa avishwe pete, isipokuwa afanyiwe chano. Haya mambo ndiyo nataka niyabainishe leo. Huyu sheitani ni nani? Ndugu yangu mtazamaji, shetani kama nilivyosema si jina halisi la kiumbe, isipokuwa ni sifa ya kiumbe mwenye kumwasi Mwenyezi Mungu. Majini kwa sababu wamemwasi Mwenyezi Mungu, wakakaa katika miili yetu, wakakaa katika vichwa vyetu, wenyewe wakawa wanatuongoza, wenyewe wakawa wanatupa maradhi. Hawa wakapewa sifa ya mashaitani kwa sababu Mwenyezi Mungu anatueleza wama khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa apate kuniabudu. Kwa lengo la mwanadamu ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kuumbwa kwake, lakini lengo la majini vile vile kule sababu ya kuumbwa kwake ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumbuka mashaitani wameumbwa kwa majini, wameumbwa kwa moto, malaika wameumbwa kwa nuru, wanadamu tumeumbwa kwa udongo. Ni kisa kirefu sana ambacho kilitokea. Leo hii hatutapata muda katika kipande hiki, lakini tutakielezea ilikuwaje mpaka tukawa maadui nao. Sasa leo tunashuhudia majumbani mwetu watu wengi anapandisha, anapiga kelele, Akiulizwa vipi, anasema mimi nimepanda naitwa Makata, nimepanda naitwa Ruhani, nimepanda naitwa Subiani, mimi sitoki mpaka mnifanyie kitu fulani. Sasa hili ndio tatizo ambalo linalotuwepo sasa, na kwa sababu akishapanda yeye peke yake anawaahidi watu, zile ahadi zao zinapelekea watu wamkubali, kwa sababu shetani anapoingia katika mwili wa mwanadamu na kukaa, huwa anapenda kuahidi mambo matatu. Jambo la kwanza anasema niacheni niishi, nitamlinda. Jambo la kwanza, niacheni niishi kwa huyu mtu huyu, mimi nimekaa, sijakaa kwa ubaya, nimekaa kwa uzuri na nimekaa kwa sababu mimi nataka nimlinde. Kuna watu wabaya wanamjia, kuna watu wabaya sio wazuri, kuna viumbe vibaya nakutana navyo, mimi ndo namuokoa. Ikiwezekana anaweza kukwambia hata jana simlimuona alianguka, baada ya kuanguka mimi ndo nilimnyanyua. Sasa kwa hili na mkifikiria tukio la jana, mnasema kweli kabisa huyu alituokoa. Hili jambo la kwanza, niacheni nikae, mimi nitamlinda. Ahadi ya pili ya mashaitani anasema niacheni mimi nikae katika mwili wake, katika kichwa chake, mimi nitamuongezea riziki. Yani kama anauza vitumbua 10 vitakuwa 30. Kama ana mapikipiki 8 atakuwa anauza mpaka 40. Kama ana hiki atauza mpaka ziada na ziada. Niacheni nikae, sitomdhuru, lakini mimi nitamuongezea kipato katika kile anachokitaka. Ahadi ya tatu ya mashaitani wakiingia kwenye miili yetu wanasema niacheni nikae, nitamuonyesha vitu vitakavyotokea. Sasa mambo haya ya kawaida haya ni tayari ishakuwa ni sababu ya mashaitani kutukalia katika miili yetu, ya mashaitani kutukalia katika vichwa vyetu, ya mashaitani kutusumbua katika majambo yetu. Sasa hii akishakuambia maneno haya, na wewe kweli unahisi kwamba huyu ni kiumbe na unamuogopa, unamuhofia, unasema hapana, nikimlazimisha kutoka atatuua. Ndio unamuuliza, kwa hiyo wazee mnataka nini? Tuko pamoja eh? Mnataka nini? Sasa yule anasema sasa natoa masharti, mimi ili nitoke nataka siku fulani saa fulani, huyu bana huyu au huyu bibie anichomee udi, huyu bana au bibie mnichinjie mbuzi, damu ipakwe katika mlango au damu anawe. Tayari anakupeleka katika kufuru. Na lengo ni lipi? Lengo akukufurishe. Ukishakufuru tayari unaepukana na rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwingine hapandi hivi akatoa hayo mambo, mwingine anaingia tu mwilini. Unajikuta leo unaumwa hiki, kesho unaumwa hiki, kesho kutwa unaumwa hiki, mtoto kutwa unaumwa hiki. Unajiuliza, mimi kila siku naumwa, lini nitapona? Kumbe ni sheitani, na wewe kwa sababu unakuwa sio mzoefu wa hivyo vitu vinakusumbua. Sasa mambo gani atakayokufanya wewe ufahamu kwamba hiki ninachoumwa ni dalili za maradhi ya mashaitani? Hii ndio jambo la kwanza, sehemu ya kwanza, wewe ukiwa kila siku unadumu kuumwa kizunguzungu kisichoisha. Leo unaumwa kizunguzungu, na ili kizunguzungu hiki kipone, wewe lazima mtu akushike sikio au akushike kichwa. Na isitoshe mwingine akishakushika lile sikio ndo anakuhimiza kabisa, nisomee na Yasini. Sasa unafikiria shetani anataka Yasini, maanake huyu sio mbaya huyu. Basi unamkungutia Yasini, Yasini wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Anatulia, alafu anakuambia sasa basi inatosha, mimi naondoka. Hizi ni katika dalili za maradhi ya mashaitani. Wewe ukiwa kila siku unaambiwa na mashaitani wako, mimi sitoki isipokuwa anisomee Yasini, simuachi huyu isipokuwa anifanyie hili, tambua ya kwamba hizo ni dalili za maradhi ya mashaitani. Hii ni dalili ya kwanza. Ukiwa unasumbuliwa sana na maradhi ya kichwa kila mara, hizo ni dalili za maradhi ya mashaitani. Dalili ya pili ya maradhi ya mashaitani ni kuumwa na tumbo. Tumbo linakuuma sana. Sikiliza hizi dalili alafu upate kujaji wewe mwenyewe unazo au hauna. Kila siku tumbo linauma chini ya kitovu. Kwa wanawake, anapofika katika muda wa ada yake anapata maumivu makali, japo si sababu moja tu ya maumivu makali, ziko sababu nyingi tutazielezea katika muendelezo wa kipindi chetu.
Lakini sababu mojawapo ya kuumwa maradhi haya ni dalili za maradhi ya mashaitani. Wanakutia maumivu ili mradi usitamani tena mambo ya ndoa, usitamani tena mambo ya ndoa, usitamani tena mambo ya ndoa. Nimerudia mara tatu ili ufahamu na kikusudia nini. Hii ni dalili ya maradhi ya mashaitani. Dalili ya tatu ya maradhi ya mashaitani, na kama unaumwa maradhi haya, kama unazo dalili hizi, fanya hima kuwatafuta watu ambao wanajielewa katika tiba, watu ambao wanajifahamu katika tiba, waweze kukufanyia visomo. Sheitani haondoki na sheitani mwenzake. Sheitani huwezi ukamwambia, ukaenda kwa mtu ukamwambia mimi naumwa mashaitani nataka yatoke, alafu na yeye akapandisha mashaitani, anakwambia kwa hili shetani nilopandisha ndio limtoe hili. Maana yake hapa wanaingia mkataba. Wanaingia mkataba wa jinsi gani wewe wakudhibiti tu, wakufurahishe, mganga apate chake na wewe huyu apate chake, muendelee na maisha, lakini siku yoyote atakuja kulipuka. Sheitani haondoki kwa sheitani mwenzake. Sheitani huondoka kwa visomo, huondoka kwa dawa. Karibuni sana Baitu Shifaa Dua Center, Mkunazi Samaki, Kisauni, hapa katika nchi ya Zanzibar. Dalili ya nne ni moyo kushtuka na kwenda mbio. Kila mara unashtuka moyo, unakwenda mbio, ukienda kupima presha ya kushuka hakuna, wala ya kupanda hakuna. Lakini haya ni maradhi ambayo wewe yanakusumbua. Wewe ndugu yangu, kama unasumbuliwa na hayo, tambua hizo ndo miongoni mwa dalili mama za maradhi ya mashaitani. Fanya hima kabisa uweze kufanya tiba. Dalili ya tano ni mwili kushika moto, mwili wa moto. Inafika hatua ule mwili unakuwa wa moto, umeweka mpaka miguu kwenye beseni, ukitoa maji kweli yanakuwa ya moto, lakini ukienda kutazama hospitali unaambiwa hatuoni maradhi, ukienda hivi hatuoni maradhi. Ili hivi vipone maumivu haya, unaambiwa basi paka hata mafuta ya zaituni, paka mafuta ya kitunguu saumu, ukipaka yanapoa kidogo, nikishamaliza yanarudi pale pale. Tambua hizo ni dalili za maradhi ya mashaitani. Dalili nyingine ya maradhi ya mashaitani ni maumivu wakati wa tendo la ndoa. Upate raha, maumivu makali, mtihani, basi tambua wewe katika hilo ni dalili za maradhi ya mashaitani. Ukiona wewe huhisi chochote, hufurahi chochote, mitihani imekushika mpaka unatamani kwenye ndoa uondoke, huipendi ndoa yenyewe, unaichukia ndoa yenyewe, basi tambua hizo ni katika dalili za maradhi ya mashaitani. Kupenda kulia bila sababu na mwili kutingishika. Wewe kila ukikaa unapenda kulialia tu, ukiulizwa kinachokuliza hujui. Kwa hiyo basi, miongoni mwa dalili ambazo tunakufahamisha leo, lengo ni lipi? Kwanza ujitambue. Ukishajitambua ufanye tiba ya uhakika. Hili ndio jambo la msingi ambalo sisi tunatamani Baitu Shifaa wewe ulifanye. Na ukihitaji ushauri, mawazo, kuna namba hapo zinapita, piga, utapata mawasiliano yetu na utaweza kufanya tiba kupitia katika kituo chetu. Kwa dalili nyingine ya maradhi ya mashaitani ni mwili kutingishika na kuwa na hasira na mwili kuwa mzito. Mwili kuwa na hasira, mwili kuwa mzito. Unaweza ukalala watu wakaja wakakuamsha, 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 mwishoni wakakuacha wamekukasirikia. Hii ni katika dalili za maradhi ya mashaitani. Na unajua mwenyewe kabisa, mimi bwana, mimi nikilala hapa mwakani hapa, kulala mwaka kuamka kwa nyundo. Hizi ni katika dalili za maradhi ya mashaitani. Lakini pia katika dalili za maradhi ya mashaitani ni kuumwa na meno. Meno yote yanauma, meno yote yanauma. Hizi ni katika dalili za maradhi ya mashaitani. Umetibiwa, umetibiwa, umepewa madawa mbalimbali ya maumivu, lakini bado maumivu yanaendelea, basi hizo ni katika dalili za maradhi ya mashaitani. Lakini pia katika dalili za maradhi ya mashaitani ni kuwa jeuri kupita maelezo. Yaani mtaa mzima wanakujua wewe jeuri. Mwishoni watu wanasema, ah, jamani, huyu mtu jeuri huyu. Kama ndo mwanamke huyu binti jeuri atakuwa olewi huyu. Unajibu watu kuolewa bongo, kuolewa dini. Hizi ni katika dalili za maradhi ya mashaitani. Lakini pia kuhisi vitu vinakutembea mwilini. Wewe umekaa Unahisi kama kuna kitu kinatembea, ukipangusa hivi hakuna kitu, ukipangusa hivi hakuna kitu. Ndio maana kituo chenu cha tiba cha Baitu Shifa kimeamua kukuletea klipu hii, kimeamua kukuletea mada hii, alau kwa ufupi wewe ujitambue. Baada ya kujitambua, ujue namna gani nitafanya ili nifanye tiba. Lengo letu sisi mashaitani wawe kwao na wanadamu waishi kivyao. Katika hizi dalili ukiona unazo, basi ruksa kutupigia simu ili tukushauri, ama kufika moja kwa moja Mkunazi Samaki Zanzibar hapa Kisauni. Dalili nyingine ni kuharibika kwa ujauzito. Unapata ujauzito kwa kina mama, baada ya kupata ujauzito, hawa wanawake akishapata ujauzito usiku akiota anafanya tendo la ndoa, basi asubuhi akiamka ujauzito umeharibika. Hii ni dalili za maradhi ya mashetani, kuharibika kwa ujauzito. Mwingine haoti chochote, lakini ikifika miezi mitatu minne ujauzito unaharibika. Hizi ni dalili za maradhi ya mashetani. Lakini si hivyo, nyingine analala anaota anakimbizwa, akikaribia kukamatwa ananyanyuka anapaa. Yeye akiamka asubuhi anasema, mimi nikikimbizwa bwana napaa kabisa, hakuna anayenikamata. Katika dalili za maradhi ya mashaitani ni kuota unakimbizwa, kisha wakati unakaribia kukamatwa ukanyanyuka ukapaa. Hizi ni miongoni mwa dalili za maradhi ya mashaitani. Dalili nyingine ya maradhi ya mashaitani ni kumchukia mke au mke kumchukia mume. Ndoa haina upendo. Allah anasema litaskunu ilaiha waj'ala bainakum mawaddatan wa rahma, mpate utulivu, lakini akajalia mapenzi na huruma wa rahma, inna fi dhalika la ayatun liqaumin yatafakkarun. Lakini wewe ndani mwenu hamna upendo. Mwanamke anamwangalia mwanamume anajiuliza, huyu jamaa alivyokuja kunioa mimi umeme ulikuwa umekatika. Na mwanamume anamwangalia mkewe anajiuliza, huyu anaenda mbele au anarudi nyuma, mbona haeleweki, amekuwa kabati si kabati, ndoo si ndoo. Basi tafarani, ndoa zenu hazina amani, ndoa hazina upendo. Magomvi kidogo, mkipishana kidogo, ugomvi wake ni mkubwa kiasi ambacho mnachukizana mpaka mnafikia hatua ya kudhalilishana. Hizi ni dalili kwamba ndoa yenu imesibiwa na maradhi ya mashaitani. Shaitani kashaingia katika ndoa yenu. Sasa anachokitaka ni kuwasambaratisha. Maana mmoja ya uchawi na mashaitani, tutaueleza uchawi baadaye. Mashaitani kawaida yao na uchawi kawaida yao ni yufarikuna baina almar'i wa zawji, kazi yao ni kufarakanisha ndoa ya mume na mke. Manake ndoa ni mume kumuoa mke na mke kuolewa na mwanamume, hii ndiyo ndoa. Kwa hii ni dalili za maradhi ya mashaitani. Lakini pia dalili nyingine ya maradhi ya mashaitani ni kuwa na hedhi isiyokuwa na mpangilio. Mtu mwezi mzima yupo katika ada yake, mwezi mzima akipumzika siku mbili, siku ya tatu hiyo, siku mbili, siku ya tatu hiyo, siku mbili, siku ya tatu hiyo, mpaka imefika hatua akatumia madawa, mwishoni kaamua anasema kuna ule msemo tunasema nimeamua kumkabidhi Mwenyezi Mungu. Maana mwanzo alikuwa hajamkabidhi Mwenyezi Mungu, kwa nimeamua kumkabidhi Mwenyezi Mungu. Hii nayo ni katika dalili kubwa za maradhi ya mashaitani. Ndugu yangu, nakuhusia na kuihusia nafsi yangu, afya ni neema, afya ni furaha. Njoo kituoni kwetu, njoo Baitu Shifa Zanzibar, piga simu kwa namba hizo uweze kupata ushauri, uweze kufika, uweze kukutana na madaktari bingwa wa tiba hizi za maradhi ya kishaitani. Una mitihani ya hasadi, una mitihani wewe ukilala nyumbani mwako michanga inamwagwa, ukilala wewe watoto wanalia vibaya vibaya, mapaka yanasumbua ndani mpaka yanafika hatua ni mtihani kwenye majumba yetu. Basi njoo Baitu Shifaa Kisauni Zanzibar, utaweza kupata tiba hii. Kwa leo, kwa muda huu niishie hapa kwa kipande chetu cha kwanza cha mada yetu. Muendelezo unafuata, viko vipande 40 hivi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.